Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 9 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza udukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Watoa maoni, rais aendelee uteuzi NEC, habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa akerwa mamlaka za maji, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Jua kali wataka sarafu moja Kiswahili biashara EAC, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mwitikio mkubwa shule zikifunguliwa, shule za vunja rekodi, vilio vya tawala Hanang, Mchengerwa ataka ulingano walimu wanafunzi, aliyeozesha mwanafunzi kwa ng'ombe 15 matatani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti Habari Leo limeandika serikali yalipa madeni ya wastaafu ATCL, habari katika ukurasa wa 7. Sekta binafsi yachangamkia mikopo, habari katika ukurasa wa 8. Waziri Japani aona fursa miradi ya kimkakati, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika wachambuzi wataja faida Ethiopia, Djibouti kujiunga EAC, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti hili katika ukurasa wake mbele likibebwa na habari picha ikimuonesha Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi akizindua jiwe la msingi la ujenzi wa mradi wa barabara ya uwanja wa ndege Kiembe Samaki Mnazi Mmoja inayojengwa kiwango cha lami wilayani Magharibi B Unguja jana. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mwendo kasi ni kizungumkuti. Miaka 8 tangu usafiri huo umeanzishwa bado haujakidhi matazamio ya watumiaji. Uchache wa mabasi wageuka mwiba kwa msongamano, kupoteza muda, waendeshaji wa utetea, serikali yatoa neno. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, ikiwa hii ni ripoti maalum. Matokeo kidato cha pili hesabu sayansi kipengele hatari kidato cha 4 2025. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Maaskofu Katoliki Azaki wataka tume huru ya uchaguzi, habari katika ukurasa wa 5. Walichokibaini wadau mitaala mipya ikianza, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12 wa gazeti hili. Tunakwenda kuanza shule, habari hii ikipambwa na habari picha ikimuonesha baba akiwa ameshika watoto wawili mikono akielekea shuleni. Lakini pia gazeti hili limeandika miaka miwili baada ya kifo waumini wadai kunyanyaswa kingono kanisa la TB Joshua, habari katika ukurasa wa 3. Chungu za usafiri wa treni da kupata tiba, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele Jumanne leo. Lakini pia neno gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wawekezaji wamiminika uongozi wa Rais Samia. Uwekezaji wa mwaka jana watarajiwa kuzalisha ajira hadi 100,000. TIC yazindua kampeni maalum kuhamasisha uwekezaji, habari katika ukurasa wa 4. Profesa Mbarawa akaribisha uwekezaji kutoka Japan, habari katika ukurasa wa 4. Rungu la LATRA latua Kilimanjaro Express, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mfumuko wa bei wapungua, habari katika ukurasa wa 4. Kenya yaomba dawa za TB Tanzania, habari katika ukurasa wa 4. EA Corp yatoa mifuko 1000 ya saruji kwa waathirika wa maporomoko Hanang, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Marekani, wa Palestina lazima waweze kusalia Gaza, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili ikiandika kishindo cha utekelezaji wa ilani ya CCM jimbo la Ruangwa, habari katika ukurasa wa 9 gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maboresho sheria uchaguzi, taasisi wadau waibua hoja 22, maaskofu Katoliki walia na mwenyekiti wa NEC, wanasheria TLC LHRC nao wamo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Kenya yaiomba Tanzania msaada tiba kifua kikuu, habari katika ukurasa wa 19. Mabasi yaliyopigwa stop yaendelea kukatisha tiketi. DC viongozi wakamatwe, RC da ateta nao, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nipashe limeandika PM akuta madudu Ruwasa, pikipiki mpya za ozea store, uchafu kwenye ofisi unatisha, habari katika ukurasa wa pili. Mwanafunzi aozwa kwa ng'ombe 15, DC wake amnusuru, habari katika ukurasa wa 4. Rais Dr. Mwinyi ajivunia mageuzi elimu bila malipo, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele limeandika Ten Hag, kuna wachezaji hawamudu pressure United, habari katika ukurasa wa 21. Gamondi atoa sababu kipigo Yanga, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Mchengerwa awaweka mtegoni madedi nchini, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Majaliwa acharuka atoa agizo kwa Aweso, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Rais Dr. Mwinyi apania kupaisha bandari ya Zanzibar, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Biteko apongeza utekelezaji wa miradi, Abdul ahidi mageuzi makubwa elimu Zanzibar, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kasi ya Dr. Mwinyi yamwibua mwenyekiti wa CCM Taifa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti ya Jamhuri lenye habari iliyopewa kipaumbele ni polisi wakaangwa, mawakili wasema wameshindwa kufanya majukumu yao, Masauni yashindwa kuzungumzia kwa undani matukio ya watu kutoweka. IGP Wambura atetea wahalifu kuuawa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Janabi aonya tena, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mtihani wa Rais Samia umi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Bila Samia Tanzanite itakufa, habari katika ukurasa wa 8. Yasiyosema kuhusu mapinduzi muungano, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Aliyemlisha mkewe kinyesi mahakamani, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamhuri katika ukurasa wake mbele limeandika tupambanie uadilifu si ajira, tume ya uchaguzi, habari katika ukurasa wa 7. Stars yasaka rekodi AFCON, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri. Tunaanzia wanapoishia wengine. Tulitazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mlundikano wa walimu wa mshtua Mchengerwa akagua mapokezi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza shule ya sekondari Benjamin Mkapa, aeleza kufanyika kwa msawazo walimu nchi nzima ili kuwe na uwiano sawa wa walimu na wanafunzi. Wanafunzi 1,092,660 waliochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza wapokelewa shuleni, habari katika ukurasa wa pili. Bashungwa, tunakuja na master plan ya miundombinu kurahisisha usafiri na usafirishaji, habari katika ukurasa wa 3. Mwambusi asema katiba ya Tanzania sio mbaya kama inavyozungumzwa, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Waziri Mkuu amwagiza Waziri Aweso kufuatilia mapungufu RUWASA, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. TPA yabainisha sababu 7 zinazosababisha kuongezeka kwa meli na shehena, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenyewe limeandika upinzani wakata tamaa Samia kuandika historia ushindi 2025, uongozi wake ni gumzo kila kona, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Stendi mpya Mwenge kuingiza bilioni 1.5 kila mwezi, habari katika ukurasa wa 3. Mvua kubwa kunyesha mikoa 8 siku 3, habari katika ukurasa wa 3. Wanafunzi milioni 1.2 waandikishwa 2024, habari katika ukurasa wa 4. Madudu yafichuka RUWASA Lindi, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Madeni ya wastaafu wa ATCL yalipwa, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika askofu mapadri kanisa Katoliki waruhusiwe kuoa, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. RCDA atoa onyo michango ya shule, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania.
Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenyewe limeandika Benchika amvaa sar, Simba yatinga nusu kuivaa Singida Fountain Gate, matokeo ikiwa ni Simba 1 Jamhuri 0. Singida versus Simba Sports Club ni kesho Jumatano saa 2:15 usiku New Amaan Complex. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Zamu ya Chama kwenda Yanga, mbinu za Gamondi za tajwa, habari katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Hisia zangu na Edo Kumwembe, makocha wampa mchongo kocha Stars. Star Azam agomea namba ya jezi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika wapiga kazi wa AFCON, habari katika ukurasa wa 9. Roho ngumu Ten Hag ataka ubingwa England, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili imeandika kombe la ligi nusu fainali leo Jumanne ni Middlesbrough versus Chelsea, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku Riverside. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi. Ninalo gazeti ya Sport Extra mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Benchika amvuta mbadala wa Chama, Gamondi atoa kauli ya kibabe Yanga Sports Club, asema tukutane ligi kuu, Mbappe mali ya Real Madrid. Kifaa kingine Simba hiki hapa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Habari hii ikipambwa na picha ya Ladack Chasambi, bosi ataja dau la jembe jipya Yanga, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mikel Arteta avunja ukimya Arsenal, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari kwenye habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti ya Habari Leo lenyewe limeandika Amrouche Awambogo Stars ushiriki mapinduzi wa mfurahisha Gamondi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Singida yatinga nusu fainali, undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mnoga Stake waweka malengo AFCON 2023, habari katika ukurasa wa 23. Algeria Mali za shinda kwa kishindo, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika Salah anika malengo ya Stars AFCON, Amrouche ahidi kuyamaliza kabla ya kuivaa Morocco, amsifu Shabalala, Samatta naye asema, habari katika ukurasa wa 23. Simba yafunguka yaonana na JS Kabylie, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Arsenal haina uhakika kusajili striker, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia ninalo gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba yatinga nusu fainali kombe la Mapinduzi, Azam FC yatupwa nje kombe la Mapinduzi, Yanga Sports Club ya rejea Dar kinyonge, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti wa Machinga. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.